Nyanya shinga?
Naomba ndizi. Asante.
Mungu wangu, tumeingiliwa. Mama, Mariam, vipi? Wewe, sasa kama watu ungekuwa wala ngekuwa kwenye mfuko gani wewe? Hii hapa. Umepanda daraja gani kwanza? Umepanda huko au umepanda? Tuachane nayo. Umekuja kwangu? Sasa jirani zangu mjiandae na corona hiyo ina. Sikiliza. Sasa tuko kama ndugu yangu, umenielewa? Sawa. Unachoma hii barabara, uone barabara hii? Wewe unaangalia sanamu la Bwana Yesu. Uone barabara hii? Hii unakula hapa hii, unachoma hapa. Mpaka uangalie kidole changu. Sasa tuje kama ndugu yangu ulivyo hivyo ndugu yangu una kwa bahati corona huko msa tulawama. Sawa? Kwa hiyo utaangalia kidole changu na kukuelekeza. Nikwambia choma hivyo nachoma. Sawa? Haya pita. Pita. Unashangaa nini wewe? Wewe corona wewe. Wewe. Dada kula. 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 Huko. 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 Nyosha.
Ah, salamu huyo.
Niambie.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Inakuwaje?
Freshi.
Naona umetakata mwenyewe umependeza.
Sina baya.
Ah, nakukubali. Sasa unajua mguu huu kumetoka zangu nyumbani nakuja kwako.
Vizuri tumekutana, niambie.
Na shida. Nisikilize. Unajua yule shoga yako Vati yule, mimi nimemuelewa. Yaani nimemuelewa kinyama, sio mtoto jinsi alivyo. Kwa mimi lengo kukufuata wewe unifanyie mambo mazingira ile mimi niwe naye.
Basi sawa, hamna shida. Kama tatizo ni hilo, nitaongea naye, nitafikisha taarifa, nitamwambia, ila ujue tu katika mambo hayo kuna mambo haya mawili, ukubaliwe au ukataliwe.
Ah, kwako wewe mimi naona akatai. Yaani apinga pindui.
Basi sawa, usijali kwa sababu mimi na marafiki wengi sana. Unaweza ukaja pale kwangu mida saa 6 usiku hivi, kumepoa, tunaelewa tena. Tukaongea vizuri, tukaelewana bila shida tu.
Sasa usiku tena?
Sawa, unashangaa nini? Saa Sasa ndo muda mzuri, kumepoa, hamna purukushani zozote.
Sawa, ila basi kazi ya kazi ya Salome mtoto aelewe.
Usijali, hilo limeisha.
Au vipi?
Kwa na amani. Tuko pamoja.
Nakukubali. Nakukubali sana da Salome.
Poa poa.
Ah, da Salome.
Ndo mimi. Chao shoga yangu, nina salamu zako kutoka kwa Mudiwei.
Mudi huyu anaumwa amekufa au vipi?
Mudiwei huyo huyo. Wala hajafa. Ila kuumwa anaumwa kweli.
Nini?
Na dawa yenyewe ndio wewe shoga yangu.
Kivipi?
Mudi anakutaka.
Ha. Anataka mimi?
Wewe ndio, kwani kuna chao mwingine shoga yangu?
Mudi unapiga kila siku story tunacheka.
Huyo huyo Mudi. Tumekutana hapo mtaa kati, akaniambia nipelekee salamu zangu kwa Chau, mimi yule shoga yako nampenda. Nikamwambia kuhusu hilo wala usijali, salamu zimefika. Kwa hiyo shoga yangu ndo nimekuletea salamu, unipatie jibu kama ni ndio au hapana nijue.
Makubwa. Lakini sasa unajua mimi kila siku namuona ana damshi kama popo, lakini sijui kazi yake.
Hapo tu mwenyewe ndo najichanganya shoga yangu, maana nakaa na waza yule kaka anafanya kazi gani? Maana ukimwona mtaani kavaa kapendeza, unasema bonge la bwana ndo yeye, ila tu ananichanganya, sijui issue anayofanya. Shoga yangu, tusije tukalivaa balaa tukaja kuambia mashahidi ndo sisi.
Sawa, lakini kwa sasa hivi niache kwanza nifikirie. Wewe nenda kamjibu unachojua wewe.
Kwa hiyo hapo hauna jibu kamili la kunipa. Hilo limeisha shoga yangu, mimi nitamjibu ninavyojua mimi, wala usiwaze.
Poa.
Poa, baadaye.
Lakini wewe hapana.
Salange,